Tumekutana hapa kwa tukio hili kubwa na azimu la uzinduzi wa vivuko hivi viwili ambavyo vinakwenda kujibu kero ya wana Dar es Salaam, wana Kigamboni na Watanzania kwa ujumla wake. Leo inaenda kuandikwa historia mpya ya kuepusha na msongamano, ya kuepusha na upotezaji wa muda watu wa Kigamboni, wana Dar es Salaam na Watanzania mbalimbali wanaopitia na kupita njia hii. Uzinduzi wa vivuko hivi vya Azam Marine, Mtanzania wa hapa Kigamboni aliyekuwa anakaa dakika 30 mpaka saa nzima akisubiri kivuko, historia inaandikwa, hatatumia muda huo tena, atakuwa yeye anasubiriwa na kivuko. Rais Samia hoye! Kivuko cha Azam Marine kinatumia kati ya dakika 5 mpaka 6 kutoka eneo moja kwenda eneo la pili, na kinabeba Watanzania wataingia katika kivuko kimoja 250. Sasa tuchukue wastani wa dakika 10 kivuko kitatumia cha Azam Marine kikiwa kimebeba Watanzania 250. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kivuko kimoja kwa muda wa dakika 10 kikibeba watu 250 kwa lisali moja kitakwenda kubeba mpaka watu 2500. Na kwa sababu viko viwili tunavyoanza navyo, maana yake kwa lisali moja vivuko hivi viwili vitabeba watu 5,000, na kwa siku moja vitakuwa na uwezo wa kubeba watu mpaka 50,000. Eneo hili sisi shida yetu kubwa ni kwamba watu wanaovuka hapa wanafikia 70,000 kwa kila siku. Nataka niwahakikishieni ndugu wananchi ya kwamba vivuko hivi tumevikagua kupitia shirika letu la serikali la ukaguzi la TASAC. Vivuko hivi vimekaguliwa na vimepata ithibati zote, na kwa hivyo vivuko hivi ni salama, na tunawashukuru sana Azam Marine na TEMESA kwa kufanya kazi na TASAC kwa pamoja kwa masikilizano. Mmekagua vizuri, na mimi na mkuu wa mkoa tulipata nafasi pia ya kuvikagua na tumejiridhisha kwamba hivi vivuko ni salama na viko katika standard nzuri kabisa ya kimataifa ya kutoa huduma kwa wananchi, na sasa viko tayari kutumika. Na muendelee kupeana ushirikiano ninyi wote ili kuhakikisha kwamba Watanzania na watumiaji wengine wote wanaendelea kuwa salama wakati wote wa matumizi ya vyombo hivi. Ndugu zangu, pamoja na haya, naomba tu niwasisitize wengine ambao wanatumia maeneo haya kufanya shughuli zao mbalimbali, ikiwa ni pamoja na watu wanaofanya shughuli za uvuvi. Mara nyingi hapa tumegundua kwamba vyombo vyetu huharibika sana kwa sababu ya nyavu zinazotokana na shughuli za uvuvi. Ni vizuri sana wote kwa pamoja tuweze kuwa na utaratibu wa kutazama maeneo haya ili kusudi zile shughuli zingine zisiweze kuingiliana na ruti za hasa za vivuko, kwa sababu hata hivi vivuko vya serikali vimekuwa vikipata changamoto kubwa sana kwa sababu ya zile nyavu ambazo zinabakia na hatimaye zinaingia katika engines na kwenda kuleta msongamano na matokeo yake kwenda kuziharibu engine ambazo zinaendesha vivuko vyetu. Kwa hivyo na zile mamlaka zetu ambazo zinaangalia maeneo haya ni vizuri sana niziagize hapa kuhakikisha kwamba zinakagua maeneo haya kila mara ili kuweza kusafisha, na tushirikiane vitu vya namna hii kutokea katika maeneo yetu, hasa katika mashine zetu zinazoendesha vivuko vyetu hivi.
Tupo hapa tukishuhudia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambao unatekelezwa Na kutoa huduma kwa wananchi kupitia TEMESA na sera nzuri ya serikali ya kushirikisha sekta binafsi. Tunawapongeza Marine Azam kwa kazi nzuri ambayo imefanyika ya kujenga vivuko ambavyo vitakuja kutoa huduma kwenye maeneo haya ya mkoa wa Dar es Salaam, kuunganisha kati ya wilaya ya Ilala na wilaya ya Kigamboni. Kupitia sera ambayo mmeiweka ya kushirikisha private sector, ni vyema wawekezaji ndugu zetu Azam Marine waangalie na uwezekano wa uwekezaji ndani ya Ziwa Victoria ili waweze kupata wigo mpana wa kutoa huduma kwa wananchi. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, sera ya nchi yetu tunahitaji sasa kuwekeza, kuwakuza hawa wazawa ambao wangeweza kutumia fursa iliyopo hapa nchini. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, tuhakikishe tunapopata fursa tuwashirikishe sekta binafsi, lakini tutumie wakandarasi wa ndani kwa ajili ya kukuza uchumi wa nchi yetu.
Hivi vivuko ambavyo vinakuja hapa, yale mambo ya kujitetea tetea, oh nimechelewa Kigamboni, siwezi kuvuka huku, yamekwisha. Kama nadaiwa deni upande huu, vuka ulipe. Kama nadaiwa deni upande ule, vuka ulipe. Kama una jambo lako upande ule, vuka. Na kama una jambo lako upande huu, vuka. Kwa jambo la kujitetea muda, jambo la kujitetea si kitu gani, leo linakwenda kuisha. Lakini wapo watu pia wachache ambao hawalitakii mema taifa letu. Wataanza kusema kwa nini tumempa Azam? Sasa wewe umewekeza kwenye bajaji, bajaji itapita hapa kwenye maji. Huyu amewekeza kwenye flotation law, sheria ya vitu vinavyoelea. Na ndio maana tunapotafuta nani awekeze, tukakuacha wewe wa angani, tunamchukua huyu ambaye amewekeza kwenye vitu vinavyoelea.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo hiki kwa kawaida kinahudumiwa na vivuko vitatu ambavyo ni MV Magogoni, MV Kigamboni na MV Kazi. Lakini kwa sasa vivuko MV Magogoni na MV Kigamboni vipo kwenye matengenezo makubwa na hivyo kituo kimebaki na kivuko kimoja tu cha TEMESA, yani MV Kazi. Aidha, serikali inaendelea kufanya jitihada za kukamilisha ukarabati wa vivuko MV Magogoni na MV Kazi, amina MV Kigamboni ili virejee kutoa huduma. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kukabiliana na changamoto hii ya uchache wa vivuko mahali hapa, wizara ilielekeza TEMESA kuanzisha mchakato wa kumpata mbia atakayetoa huduma za vivuko katika eneo la Magogoni Kigamboni sambamba na vivuko vya serikali vilivyopo ili kuwawezesha wananchi kuwa na chaguo zaidi ya moja katika huduma za vivuko kituoni hapa. Katika kutekeleza maelekezo hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, TEMESA imefanikiwa kuingia makubaliano ya mashirikiano na kampuni ya Azam ambayo leo hii ndio tumeomba uje tuzindulie katika utoaji wa huduma kituoni hapa.